Ehe, Aisha, unaweza kuniambia mmefikia wapi shuleni kwenu ulikotoka hii topic ya reproduction? Unaweza kuniambia mmejifunza nini na nini?
Mwalimu, tuliishia pale ambapo mwalimu alituelekeza akasema jinsi viungo ama mfumo wa mwanadamu jinsi ulivyo, kwa jinsi ambavyo mwanadamu anaweza kupata mtoto, via vya uzazi vya mwanamke na vya mwanaume. Tukaonyeshwa pale maumbile pale jinsi alivyo kwenye diagram, yaani mwalimu alituchorea ubaoni na kutuelezea pati zake. Baada ya hapo, kesho yake mimi nilihama shule, kwa hiyo sijui nini kiliendelea.
Aha, sawa kabisa. Hapo nimekuelewa Aisha. Ina maana ikitokea nikikuonyesha hapa mwanadamu jinsi alivyo, yaani mwanaume mfumo wake wa uzazi jinsi ulivyo, unaweza ukaubaini, yani ukaugundua ni upi, na unaweza ukajua kipi ni kipi kwa kuzielezea pati zake.
Mwalimu, unachotaka kukifanya ninaijua hiyo. Yaani kama unataka nikuelezee hizo pati za mfumo mwanaume wa kufanya reproduction system, basi mimi nipo tayari kukuelezea endapo utauchora ubaoni. Hilo unataka kunionyesha ili iweje? Unataka nigundue nini cha ziada? Hapana mwalimu, usifanye hivyo. Wewe ni mwalimu wangu, napaswa kuelezea lakini kwenye mchoro.
Unajua umenielewa vibaya. Mimi sikuwa na maana hiyo hasa. Mimi ni maana yangu ni kwamba yani ikitokea ukiona mwanaume jinsi alivyo, utaweza kubaini na kugundua viungo vyake, ili sikupe tabu wewe kwenda kupata mimba za utotoni. Wewe bado mdogo sana, na hivyo vitu inabidi uwe navyo makini sana, kwa sababu hii topic kama unaigundua vizuri, mimi nikiona kweli unaijua vizuri, nitataka wafundishe wenzako kwenye magrupu. Hivyo ndio maana nakuuliza hili, mimi nikija kufundisha hapa darasani nipige tu bla bla bla, na kesho nitaandaa magrupu, utakuwa kiongozi wao. Sawa, bila shaka hapo umenielewa.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa mwalimu wangu Makongoro.
Na vipi kuhusiana na hizo pati ambazo umesema umeelezewa? Je, ukitolewa mchoro unaweza au unaweza kunitajia pati moja baada ya nyingine ambazo unazifahamu kwa sasa hivi?
Ndiyo mwalimu, kitu ambacho nakumbuka kwenye mchoro au ile diagramu ya mwanaume ni kwamba kuna testes, kuna pituitary gland, lakini pia kuna urethra, lakini pia pale mwalimu kuna kitu kingine kinaitwa penis, na kingine nimesahau.
Safi sana, safi sana. Na kwa Kiswahili unatambua ukisema neno penis, unajua ni nini? Au tuseme ukisema hizo pituitary gland, hizo testes ulizosema hapo, unajua ni nini? Au umeziona tu kwenye diagram? Wewe sema, mimi naweza nikafanya mazingira ili uweze kuelewa kwa urahisi zaidi.
Mwalimu, mimi nachokijua zile testes kwa Kiswahili sijui ndo korodani, alafu pia penis kiukweli nimesahau. Lakini mwalimu, nakumbuka kwenye mchoro na wewe haina haja ya kunionyesha kwa sababu mimi nitaelewa tu endapo ukionyesha mchoro na kuna vitabu. Lakini pia mwalimu, siku hizi kuna teknolojia, naweza kaiona hata mtandaoni, hivyo usijali mwalimu.
Hapana, mimi sikuwa na maana ya kukuonyesha viungo vyangu bwana. Wewe mimi ni mwalimu wako. Anyway, unatumia simu gani nyumbani?
Mwalimu, mimi situmii simu. Simu mama alishaninyang'anyaga zamani sana. Ila kama unataka namba zangu, mimi ukininunulia simu utakuwa unawasiliana na mimi.
Hapana, mimi ni mwalimu wako, bado narudia tena. Kumbuka mimi ni mwalimu wako, hivyo sitokuwa na kikubwa cha kuzungumza na wewe kwenye simu. Mimi nilikuuliza simu ili kusudi nikuelekeze ukasearch nini ili kuweza kuona mifumo hiyo kwa urahisi zaidi, yani kwa njia ya video au njia ya picha, ili iwe ni rahisi kesho kesho kutwa kuelekezana. Nikiwa nakuelekeza, unajua picha halisi kichwani inakujia kwamba mfumo wa mwanaume ni upi na mwanamke ni upi. Wa mwanamke ni rahisi kwa sababu wewe mwenyewe ukijiangalia unao, ila wa mwanaume inapaswa tutumie mbinu mbadala, yani lugha ya picha ili kuweza kuelewa kwa urahisi zaidi. Wazungu wanaita imaginary language.
Oh, kama ni hivyo basi nitatumia simu ya mama. Tena mama ana smartphone, yani ana simu ile kubwa, naweza kuingia mtandaoni na kuona kitu chochote.
Simu ya mama tena. Huyu anataka kutumia simu ya mama yake, sasa itakuwaje? Lakini Aisha mwenyewe anaonekana kama anakuja anakataa. Hapa ametoka kuniambia nimnunulie simu, nitawasiliana naye. Ina maana anajua tutawasiliana nini? Hebu ngoja kwanza nimuulize swala la simu. Akiwa serious nitamnunulia, kwani shilingi ngapi? Unajua nini Aisha? Kutumia simu ya mama yako si kitu kizuri sana. Hivyo mimi nadhani jambo jema ni lile ulilosema kwamba nikununulie mimi simu. Na kama nikikununulia simu,
Nitaificha, nitakuwa nawasiliana na wewe tu mwalimu. Nishajua chokuwa nataka kukiongea. Kwa hilo wala usijali, mimi ndo Aisha. Hapo kazi imekwisha. Ondoa shaka kuhusu hilo mwalimu Makongoro.
Du, hey, Aisha umechangamka wewe. Haya bwana. Sawa basi nitakununulia simu. Kikubwa ni kwamba kesho ikifika muda wa mapumziko mimi nitakuwa ofisini kwangu saa 4, ule muda wa mapumziko ya saa 4, acha wewe mapumziko kwenda nyumbani. Hivyo nahitaji ule muda wa saa 4 ule basi huje na uweze kukutana mimi pale ofisini, tutaongea mawili matatu, alafu tutaangalia kama nitakuwa tayari nishakununulia simu hiyo, basi nitakukabidhi.
Hilo limekwisha mwalimu. Hata ungetaka nije saa 2 kamili asubuhi, ningekuwa nimefika ofisini kwako. Ili hali ushanielewesha sehemu ilipo, basi nitafika hapo kesho saa 4. Yaani mimi ndo Aisha Chilo, ondoa shaka, nitafika mapema tu. Ukisikia ngongongo mara tatu, ujue ni mimi, si mwingine. Utasema tu Aisha, ingia ndani. Mimi nitaingia ndani. Aya mwalimu Makongoro, basi mimi naelekea nyumbani. Bye, mchana mwema.
Haya bwana. Aisha umenifurahisha sana, ni mchangamfu mno. Basi mimi nadhani kesho bila shaka nitakuandalia zawadi na kabla kununua simu nitahitaji niongee na wewe mawili matatu. Basi hivyo ukifika kesho nadhani tutaongea tu, haina haraka sana kuyaongea hapa muda huu. Wewe wahi nyumbani na mimi niende zangu nyumbani, hayo mengine tutaendelea sasa kuyaongea kesho. Usisahau kujisomea. Ukifika nyumbani hakikisha unajisomea. Sawa Aisha?
Mwalimu, leo ni siku ya kutazama tamthilia, hivyo leo sitasoma. Nitasoma kesho asubuhi nikifika darasani, nisije nikakudanganya bure kwamba naenda kusoma alafu nisisome. Uongo ni dhambi. Leo naenda kuangalia tamthilia. Siku ya leo na jana ilikuwa ni siku za tamthilia yangu pendwa kwenye king'amuzi chetu. Hivyo basi nikifika kesho nitakuja kujisomea shuleni. Usinifanye nikaacha kuangalia Kulfi eti kisa kusoma. Masomo yapo tu mwalimu, ila Kulfi inapita.
Kazi ipo. Haya Aisha, kwaheri, ufike salama. Haya, bye bye.
He, we kaka, tangu kengele imegongwa mpaka sasa hivi umekaa hapa stendi, mbona hujaondoka? Usitake kuniambia kwamba magari leo ni ya tabu, bali na mvua kunyesha na mimi tutapata gari mapema.
Ah, Aisha, mimi sio kaka yako. Naitwa Beli. Hebu kaa hapa unieleze ulikuwa unaongea nini na ule mwalimu muda wote na mpaka sasa hivi ndo unatoka darasani. Karibia nusu saa zima. Unaweza kuniambia ulikuwa unaongea naye nini? Kaa hapo uniambie vizuri.
Ehe, usitake kuniambia umeacha kuwahi nyumbani kwenu, muda wote umekaa hapo ulikuwa unanisubiri mimi. Ehe, kwani kuna ubaya gani mimi nikiongea na yule mwalimu?
Hivi Aisha, unadhani mimi ni mtoto mdogo? Hivi unaniona mimi ni mjinga kupoteza muda wangu hapa kukaa kukusubiri wewe? Nimekaa hapa kwa muda wote nikikusubiri nikuonye. Huyo mwalimu kaa naye mbali, si mwalimu mzuri kwa watoto wa kike. Ana sifa zake ambazo zimeshashindikana hapa shuleni, na kama ukiendelea kuwa naye karibu na ukimwonyesha mazoea sana, utakachokutana nacho baadaye usije ukajilaumu wewe au ukatulaumu sisi wanadarasa wenzio.
He, nyie msikilizeni huyu, eti nikae naye mbali, nikae naye mbali, nikae naye mbali, kwani mimi ni gari useme nikae naye karibu nitapata ajali? Hebu achana na maisha yangu. Mimi ni mwanafunzi nimekuja kujisomea hapa shule. Usidhani kama nitakuwa ni mpuuzi kiasi hicho. Alafu wewe, mimi ndo kwanza siku yangu ya kwanza leo kuripoti shule hii. Umeonyesha ukaribu ambao sijautegemea kabisa. Kama unanitaka au unahitaji kunitongoza, si uniambie tu direct kuliko kumsingizia mabaya mwalimu wa watu. Mwalimu wa watu nimekaa naye muda wote, ananifundisha, ananiulizia masuala ya topic ambayo inabidi ifuate. Na bila shaka mimi nitakuwa kiongozi wenu kwenye hii topic kwa sababu najua vitu vingi sana kuwazidi.
We kelele! Hivi unadhani mimi simjui huyu mwalimu? Hivi unadhani nakuuliza mimi sina akili timamu? Sasa nakwambiaje, hata kama nakutaka au sikutaki, kwa taarifa yako, kitakacho kukuta utajua we mwenyewe na familia yako iliyokuleta hapa shule. Mimi mwanafunzi mwenzio, baadaye unisikilize vizuri na ujue kwa nini nakwambia haya yote. Unaanza kunilaumu mimi. Haya, baki na maisha yako, baki na mwalimu wako, na mimi naenda zangu. Najuta kupoteza muda wangu kusubiria mtu ambaye asiyejielewa, mtu ambaye unamuongelesha vizuri anakujibu vibaya na mashairi ya chuki juu yangu. Sasa mimi nakosa gani kwako? Nimepoteza muda wangu bure. Ulizani mimi sina akili timamu? Hata ujiulizi kwa nini nimepoteza.
Poteza muda wangu hapa kukusubiri na kukwambia haya. Hivi nadhani mimi ningekutaka ningehangaika hivi? Ningekutaka wewe sina kuongea tu ukweli. Unanionaje kwani mimi mwenyewe handsome boy? Nikiamua kukutaka na kukutongoza hapo hapo hata darasani pale pale ningesha kutongoza. Hayo mambo mengine hayahitaji haraka, ila mimi nakuhofia maisha yako na kuona ukipotea.
Ngoja nikwambie kitu we kaka, mbona kama vile unanifokea? Huwezi kumsema vibaya mwalimu wangu alafu mimi nikakaa na kuangalia. Kwanza gari hiyo inakuja, nitapanda niondoke nikuache hapa mwenyewe. Shauri yako. Unajisifia hii sema unakaa kituoni unapigwa na jua. Hebu njoo tupande hiyo gari tuondoke.
Upande hiyo gari na nani? Kwani ulikuja na mimi? Mimi ulinikuta hapa na utaniacha hapa. Wewe unaamua kufuata halmashauri yako ya kichwa inavyokutuma, endelea kufuata hivyo hivyo. Panda hiyo gari na uende. Kama utafikiria nyumbani maneno yangu nilokuambia hapa, hakika utakuja kujutia baadaye. Hukuja na mimi, hapa ulinikuta nimekaa mwenyewe. Hivyo niache niendelee kwa kazi zangu mwenyewe. Lakini nakuapia kitakacho kutokea utakuja kujutia baadaye. Kama ni mwanamke ambaye unajielewa na kutaka kunidhihirishia mimi sifanyi matumizi mabaya ya heshima, ni kwenda kuyafikiria haya maneno yangu. La sivyo ukifanya kinyume na hivi ninavyokuambia, hakika nakwambia nitakuwa nimekupa matumizi mabaya ya heshima. Yaani nilikuwa nakuheshimu, kumbe heshima yangu kwako ni sawa na bure. Uende ukajifikirie mara mbili mbili. Wewe ni binti mtoto wa kike bado mdogo, inabidi ufocus na masomo. Achana mazoea na huyo mwalimu Makongoro. Jina lenyewe mwalimu Makongoro. Sasa shauri yako.
He, yamekuwa hayo. Haya, kwa heri kaka Handsome, kwa heri kaka Beli, kwa heri, mi naenda nyumbani. Na kwa taarifa yako ya maneno yako yamepita huku, yametokea huku. Mi ndo Aisha Chilo. Haya, bye. We Aisha, juzi tu nimetoka kuhamisha shule kwa tabia zako za kipumbavu. Leo unarudi nyumbani kwangu mimi usiku. Ehe, unataka kuniambia shule mpya ndo ina vipindi mpaka vya jioni?